Unasikiliza nyumbani? Ulikuwa unasikiliza ukiwa wapi? Uko wapi watu? Umetoka California. Njoo hapa na blanketi lako, njoo. Njoo hapa na blanketi lako. Wewe unampitia wapi? Pita hapa karibu. Tuna askari. Kichwa chako kinawaza kumleta huku, kuzunguka na njia iko hapa.
Nilisema sitaki tena.
Uwe makini sana. Ai.
Mungu nisaidie leo.
Askari wamefanya kazi nyingi naona.
Mungu.
Wewe leta hilo blanketi lake na amekwambia ubaki nalo.
Fika kwangu.
Unataka kwenda kulalia?
Leo ndio mwisho wangu.
Leta hapa.
Mungu.
Hilo ni ushuhuda, ametoka nalo nyumbani.
Mungu umesikia dua yangu. Mungu umenisikiliza leo. Nilisema watoto wangu.
Yuko wapi mwenye blanketi?
Niliwaambia watoto wangu, nipeni duveti langu.
Chukua blanketi lako hilo.
Nilikuwa nasikiliza kwa mposi.
Ulikuwa unasikia?
Nilikuwa nasikiliza nyumba
Sebuleni leo.
leo nikaambia watoto wangu,
Ulijifunika hilo kama ulivyojifunika. Mfunike, mmemfunika.
MWAMPOSA acha tu.
Amekuja na la kwake, mnamfunika. Mtoe hilo la kwake mvike.
Nimetoka mbali kule.
Wapi?
Nimetoka mbali huko. Acha baba, acha.
Unasema ulikuwa California.
Nilikuwa California nyumbani kwangu ndani. Nasikiliza
Uliweka headphone.
kwenye TV Arise and Shine kwenye TV.
Subiri, maana mimi nilisikia kama umesema toka California.
Nyumbani kwangu ni California.
Kumbe kuna, subiri, kuna California boko.
Boko. Boko, Boko California.
Yeah?
Baba ndo nilikotoka.
Nyinyi watu mnaanza kuvuka kabla ya kuvuka. Ulikuwa boko.
California nyumbani kwangu Boko. Nilikuwa nasikiliza.
Ukasemaje?
Nikaambia watoto wangu, mtoto wangu wa kiume nilimuita Nation, njoo mwanangu, umelala?
Silali.
Akasema sijalala mama. Nikamwambia njoo, leo siku na mkesha. Kwani leo tarehe ngapi? Asa leo tarehe 13 mama. Nikamwambia
Tuambie tu wakati tunaangalia ukaamuaje mama, kwa ufupi.
MWAMPOSA leo si anamkesha? Akasema ndio mama. Nikamwambia mimi sikai hapa. Nipeni duveti langu.
Nipeni duveti.
Nikache. Nipeni duveti.
Ukaja nalo.
Nikakeshe. Kawe.
Kawe.
Ndo nimebeba. Nikamwambia yule baba, nipeleke Kawe. Nikampigia mume wangu.
Amekuleta sasa hivi au saa ngapi?
Sasa hivi nikamleta, nikamwita mume wangu, uko wapi?
Ndio umeingia.
Akasema niko barabarani huko, sio alikuwa anakesha wapi huko?
Yuko anakesha huko barabarani.
Kwenye baa huko. Mzazi mwenzangu leza naye. Nikamwambia baba uko wapi? Akasema niko na kesha huko, si wapi huko.
Ana mkesha wake huko.
Huko si wapi? Mbezi huko panaitwa Swin Tiger, sijui kitu gani.
Sasa ukasemaje?
Nikamwambia mimi niko njiani, nimebeba duveti, unanipeleka unipeleki?
Naenda.
Naenda kwa MWAMPOSA. Akasema nakupeleka, uko wapi? Nikamwambia niko njiani hapa Tegeta kwa ndevu. Akasema nakufuata. Akanifuata. Nikamwambia twende basi tukakeshe wote. Akaniacha pale, akasema ukitaka nikuchape makofi unilazimishe mimi kukesha hapa.
Akaenda kukesha kule. Ameenda kukesha huko.
Akasema nikitaka kukuchapa makofi, akanitelekeza hapo katikati.
Tuambie ameenda kukesha huko sasa.
Hapo katikati ameniacha. Mimi nikamwambia niache hapa.
Sasa uwe na amani wewe, wewe unafunguliwa na yeye atafunguliwa.
Nikamwambia niache hapa hapa baba.
Uwe na amani, uwe na amani. Simama hapa.
Mimi nakesha hapa.
Unakesha hapa leo. Na duveti. Uwe na amani.
Hapa leo. Mungu nisaidie.
Mungu anakusaidia leo.
Mimi nakesha hapa.
Nyosha mikono yako juu.
Nimeteseka miaka mingi Mungu.
Mwisho wa mateso leo.
Nakesha hapa.
Neema iwe juu yako na ukainuke na kuangaza.
Papa.
Giza halitakaa juu yako tena. Na Bwana ameona moyo wako na imani yako.
Mungu, wewe ndio unajua.
Nenda ukatendewe.
MWAMPOSA.
Uwe na amani. Nenda kwa amani.
Wewe ndio unajua MWAMPOSA alinitoa wapi. Wewe ndio unajua Mungu.
Amen.
Bwana Yesu, MWAMPOSA alitoa wapi?
Alikutoa wapi?
Wewe ndio unajua Mungu, MWAMPOSA alitoa wapi? MWAMPOSA, nilikuwa sina mtoto.
Ulikuwa una mtoto?
Nilikaa miaka 10 Nilijifungua mtoto wa kwanza wa kiume baba, ulimwekea mkono Arusha.
Bila mtoto.
Wa kiume, alikuwa faulu darasani. Lakini baadaye mtoto wangu wa kike nilisema hapa hapa ndo nitampata wa kike, na ndo huyo huyo niliyempata.
Baada ya upako, Baada ya miaka 10.
Baada ya miaka 10 baba ndo nilimpata mtoto wa kike. Nikasema leo sikae nyumbani, na kesha hapa hapa mpaka nihakikishe nimeolewa na nina kwangu, mpaka nihakikishe na familia yangu.
Huyo jamaa subiri, subiri. Huyo jamaa ni mzazi mwenzio tu.
Mungu ni mzazi mwenzangu, lakini ana familia yake huko.
Subiri. Wewe unataka upate mume wako sasa.
Sitaki kuwa na mume wa mtu baba, mume wa mtu simtaki, wa kwangu tu.
Kabisa.
Namtaka mume wa maisha yangu mimi
Sawa, nimeisha kuombea baraka.
baba, namtaka mume wa maisha yangu anipe.
Nimeisha kuombea baraka. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikiliza. Hayo, hicho ni kilio cha watu wengi.